Neno lake. Angali ile ilitokea ni live. Sasa unashindwa kuamini kwamba wewe ukifa utafufuka. Wanadamu tumekuwa na mioyo migumu ya kutokumwelewa Mungu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yetu wote ambao tulikuwa tumekufa. Naye anasema ya kwamba naye atatia roho zetu ndani yetu, na sisi tutaishi, nasi tutajua ya kwamba katika naye nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nimesema hayo na kuyatimiza, asema Mungu. Nimesema neno lake ni amini na kweli. Kile alichokinena Mungu lazima kitimilike katika hali ile ya upendo. Lazima kikamilike ili neno lake Mungu wa mbinguni litimilizwe katika upendo wake. Msomaji wangu, fungue Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, Yohana sura ya 5 mstari huo wa 24 hadi 29.
Biblia inasema
Tuone Mungu anasema nini
Yohana sura ya 5 mstari wa 24 hadi 20.
hadi 29.
Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambieni enyi wanadamu,
amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu
yeye alisikiaye neno langu
na kumwamini yeye aliyenipeleka
na kumwamini yeye aliyempeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo,
saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
na wale wasikiao watakuwa hai.
na wale waisikiao watakuwa hai.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsi,
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake,
nafsini mwake, naye akampa amri
naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa. Mstaajabie maneno hayo,
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
ambapo watu wote waliomcha Mungu na wasiomcha Mungu waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka.
wataisikia sauti, nao watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Amen.
Wayahudi walistajabia yale maneno aliyoyasema, lakini akasema ya kwamba msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watatoka. Lakini wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima wa milele na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mwili ndio utakufa, lakini roho itaishi, itafurahi pamoja na Baba yake, itafurahi pamoja na Mungu wake aliyeiumba. Lakini wale waliotenda mabaya watafufuliwa. Mtu mmoja akaniambia kwamba tena mimi nahisi yale majamaa yaliyokufa yenye dhambi yakiamka leo, kwa sababu yatasikia sauti yatatoka, yakitoka kwa sababu yalikuwa hayana ile nguvu ya kiroho, yataanza kushangaa hata karne ya leo imefikia wapi. Naweza kushangaa nikaanza kushangaa tu magorofa manini manini, kwa sababu tayari asili yake ilikuwa ni duniani. Lakini yule asikie sauti ya Mungu na atakuwa hai, atatoka mazima pale pale. Mungu, roho ya Mungu ni moja kwa moja kutoka kama vile sumaku iko juu, yenye nguvu ya kasi ajabu, yaani ni kunyakuliwa tu fu fu. Wale watashangaa, babu, hata utesti kuruka hivi, wewe umebaki. Subiria hukumu ya pili. Subiria hukumu ya pili. Hukumu ya pili utakwenda kutumikia kifungo kwa yale yote ambayo Ufufuo. Somo langu linasema ufufuo. Tuko kwenye Injili ya Yohana hii sura ya 5 mstari wa 24 hadi wa 29. Bado tuko hapo ambapo mstari huu wa 28 unasema msistajabie maneno hayo ambayo Mungu alikuwa amekwisha waambia kwenye mstari wa 24. Amini amini nawaambia yeye aliyenipeleka, anasema amini amini nawaambia yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Na kuingia uzimani. Anasema amini nawaambia, saa inakuja nayo saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kwenye Ezekieli Mungu anasema yeye atayafunua makaburi na kuturudishia roho zetu, alafu atatupa akili ya kwamba yeye ndiyo Bwana aliyoyasema yale na kuyatimiliza. Nao waisikiao watakuwa hai. Watu wasiomwamini Mungu wakastajabia ya maneno, yanawezekana vipi? Mbona waliokufa ni wengi? Hata leo hawajaisikia ile sauti, wakasahau kwamba saa yaja. Mhubiri akasemaje? Kila jambo lina majira yake. Majira yatakapotimia utajua kwamba ulikuwa unangojea, ulikuwa ungojei, ulikuwa muamini, ulikuwa umeamini. Akawaambia sasa, mstari wa 28, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima wa milele, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ufufuo saa yaja. Haijalishi ulikuwa unasali, ulikuwa husali, ulimtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, ulimwamini Mungu. Anasema nao wasikiao watakuwa hai, nao wamepita kutoka duniani kwenda mbinguni. Muda wangu naona umeishia, japokuwa unaweza ukashangaa sana, lakini nataka nimalize na kitabu hiki cha Wathesalonike. Msomaji wangu, nifunulie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18.
Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti,
Anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za hao waliolala mauti,
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
msije mkahuzunika kama hao wengine wasio na matumaini ya ufufuo. Hawana tumaini wala hawajui ya kwamba watakuja kufufuliwa. Wanajua mtu akifa tu mwisho wake umekwisha, hana tumaini.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Anasema
maana ikiwa tuamini ya kwamba
maana ikiwa tuamini ya kwamba
Yesu alikufa akafufuka,
Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja na.
Mungu atawaleta pamoja nao.
Kwa kuwa tuwaambieni
Kwa kuwa
haya kwa neno la Bwana,
tuwaambieni haya kwa neno la Mungu,
kwamba sisi tulio hai
kwamba sisi tulio hai
tutakaosalia hata wakati,
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
hakika hatutawatangulia wao,
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Mungu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika na parapanda ya Mungu.
Rudia hapo
Nitarudia mstari wa 16.
mstari wa 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe
Kwa sababu Mungu mwenyewe
atashuka kutoka mbinguni
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu Na parapanda ya Mungu italia,
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika na Na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa. Kisha sisi tulio hai
Kisha sisi, yani hata akija leo, kwa sisi tulio hai, tuliosalia kuishi katika uso wa dunia hii, tutanyakuliwa pamoja na wale wafu waliotutangulia mauti hapo zamani katika mawingu,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na katika mawingu, ili tumlaki Bwana
ili tukamlaki Mungu hewani, na hivyo
hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana
tutakuwa pamoja na Yesu milele na milele.
milele. Basi farijieni hayo.
Basi tufarijiane kwa neno hili. Mtume Paulo akasema, natamani niwaone mapema ili tufarijiane, kila mtu na imani yake, wewe ya kwangu na mimi ya kwangu. Kama iko ndogo tujue ni wapi tunaongezeana. Lakini hapa Mungu anasema, nianzie huu mstari wa kwanza ambao tumeanza nao. Katika huu mstari wa kwanza ambao tumeanza nao, mstari wa 13 ambao maandiko yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama watu wengine wasio na matumaini. Mtu asiye na matumaini, ndugu yangu, anajua yeye akisha kufa mwisho wake umekwisha, hana tumaini ya ufufuo. Ndio hao wanaosikia ponda mali kifo. Mstari wa 14 anasema, maana ikiwa tuambieni haya kwa neno, maana ikiwa tuamini ya kwamba, ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao walalao katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Soma kitabu cha Ufunuo 14:13, Anasema Yohana anasema ya kwamba nikasikia sauti ikisema ya kwamba heri wafu wafao katika Mungu tangu sasa, naam, asema Roho wa Mungu, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa sababu matendo yao yalikuwa ni mema, kwa sababu matendo yao yalimwonyesha Mungu, kwa sababu matendo yao yalimtumikia Mungu. Naam, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yalifuatana nao,
Amen. Amen.
kwa kuwa matendo yao yalifuatana nao. Lakini bado anazidi kutuambia ya kwamba kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Mungu wala si kwa wanadamu. Mwanadamu atakuletea maneno, lakini anasema hili ni neno la Mungu, uliamini. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana. Angesema la mwanadamu, huyu atakuwa ameota tukaenda kuambia watu. Lakini akasema kwa sababu tumewaambieni haya kwa neno la Mungu wala si la wanadamu. Na bado akazidi kusema hivi,
Sura ile ya 4 mstari wa 13.
kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai, yani tuwashumu hata hivi tulio hai tulivyo hivi sasa, kwamba hata Yesu ajaporudi hatutawatangulia hao waliokufa hapo zamani. Tumepata story kwamba fulani na fulani washafariki. Sasa maandiko yanasema sasa hata wakati wa kuja kwake Yesu hatutawatangulia wale, hatutawatangulia wale waliokufa hapo mwanzo, hatutawatangulia. Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Mungu mwenyewe ataachia enzi yake kama alivyoachia kwa ajili ya mwanadamu mmoja aliyekosa, akashuka kuja kumwokoa. Sasa saa ikishafikia hiyo ufufuo ya watu wote waliokufa katika Yesu, Mungu anasema ataachia kiti chake tena, atakuja na malaika wote walioko mbinguni, hatobaki hata mmoja, kwa neno la Mungu, na malaika mkuu akiongoza malaika wenzake, na parapanda ya Mungu italia. Ile parapanda ikishalia, ndugu yangu, maandiko yanasema wale wafu wote waliokuwa wamekufa hapo zamani, anasema tutawatangulia. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, nao waliokufa watafufuliwa kwanza. Yaani unaweza kuwa umesimama hapa, kumbe jirani kuna kaburi, mara unashangaa kitu kimesimama Ndio wewe uliye hai ambao umebahatika kupata neema, ni neema kumwona Yesu mpaka wakati ule wa kuja. Uliyepata neema mpaka wakati wa kuja kwake yule Bwana, ndipo sasa wale waliokufa na wale sasa ambao wako hai, lakini ni wale waliomwamini, hapo ndipo watanyakuliwa pamoja kwenda kumlaki Bwana hewani. Watanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana hewani. Lakini wale